Siku ya leo na kwa shule hizi za sekondari ambazo ni Itangano, Itende na Iduda. Hizi shule tatu za sekondari wao tunawapa mabati 200 kila shule pamoja na madawati 100 kwa kila shule. Lakini pia kuna shule za msingi ambazo tumechangia madawati 100. Inyala pamoja na Ikuti ni shule za msingi ambazo pia tumezipatia madawati 100, na misaada hii yote ina gharimu jumla ya zaidi ya milioni 70.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kule Itende na ninyi NMB mnakuja sasa kuungana tena na nguvu hiyo ya wananchi, lakini ya Mheshimiwa Rais kuja kuhakikisha shule ile inakaa vizuri. Tunawashukuru sana. Lakini na shule zetu za msingi hiyo ya Ikuti na Inyala, madawati ambayo mmeleta tunawashukuru sana sana sana. Changamoto kubwa kubwa kabisa ni ya watoto kukaa chini. Na sisi kama halmashauri tuliazimia watoto wa Mbeya mjini hawawezi kukaa chini. Na sisi tunaamini NMB mnao uwezo wa kuungana na sisi katika hilo jambo la watoto kuto kukaa chini.
Wananchi wa Iduda walivyoona huku kwenye sekondari unafanya mambo, nao kwenye shule ya msingi huku kule, Mheshimiwa Spika, nao wanafanya mambo. Wanajenga madarasa 10 ya shule ya msingi ya Mwala pamoja na Iduda na ofisi 5 za walimu.
Sana kwa upande wa NMB wametusaidia kwa sababu wametuletea mabati 200, lakini wametusaidia, wametuletea viti pamoja na meza kwa idadi ya 100. Lakini pia wametuahidi kwamba wataendelea kutusaidia hata katika ujenzi wa mabweni ya wasichana ambayo bado yanaendelea, lakini hata kwenye upande wa madarasa ya form 6 ambayo bado hayajatumia vizuri, nayo pia wameahidi kwamba watatusaidia. Hivyo tunawashukuru sana, na pia tunawashukuru hata wanakijiji pia cha Iduda kwa sababu wametusaidia katika shughuli mbalimbali kama hivyo, wanachangia misaada yao, wanatoa hela zinasaidia katika kuendeleza miundombinu tofauti tofauti hapa Iduda.
Changamoto tulizokuwa nazo hapa, tuna upungufu wa vitabu vya ziada na kiada kwa ajili ya kutuendeleza hasa kwa advanced level. Lakini pia madawati ambayo tumechangiwa na NMB yametusaidia sisi kwa sababu tulikuwa na upungufu kidogo wa madawati, kwa hiyo yametusaidia sisi juu ya kuyatumia kuendelea na masomo yetu vizuri.
Madawati yalikuwa ni machache, lakini kwa sababu wameleta madawati mengine pamoja na vifaa vingine, tunazidi kusoma kwa makini.